Kama ulifuatilia sehemu ya kwanza kuhusu maswali ya kutokuonekana kwa Rais Paul Biya, basi hii ni sehemu ya pili. Hata nyumbani, kwa hotuba yake iliyopimwa na sauti ya tahadhari, Biya kwa miaka mingi amedhibiti kujihusisha kwake binafsi katika masuala ya nchi, kwa kiasi kubwa kabidhi uendeshaji wa kila siku wa serikali na kushughulikia ripoti za kiufundi kwa msururu wa mawaziri wakuu ambao wamehudumu katika serikali zake. Ukosefu usioelezeka kutoka kwa maoni ya umma umekuwa kitu cha kawaida kwa marais hawa wa ajabu zaidi. Uvumi kwamba amekufa huibuka mara kwa mara, hasa kwa sababu ya kutoweka bila kutangazwa machoni pa umma. Lakini mtindo huu wa hali ya chini unapingana na dhamira aliyoitumia kuwasili kwake madarakani mwaka 1982, akimweka kando mtangulizi wake Ahmadou Ahidjo, akiahidi mabadiliko huria kabla ya kushikilia urais kwa kiasi kwamba hakuna mpinzani au kampeni ya maandamano iliyofanikiwa kumtikisa. Wakati wimbi la mabadiliko ya demokrasia ya vyama vingi lilipoenea katika sehemu kubwa ya Afrika mwanzoni mwa miaka 1990, Biya alikuwa mmoja wa viongozi kadhaa waliokuwa madarakani kubadilisha mkondo kwa busara, kuruhusu mageuzi ya kutosha kuondoa joto katika maandamano makubwa, huku akiendelea kudhibiti mamlaka kwa nguvu. Tangu ushindi mdogo wa uchaguzi mwaka 1992, amefaulu kushinda changamoto za kisiasa zilizofuata, akisaidiwa labda na uchakachuaji wa kura na kwa hakika na migawanyiko kati ya wapinzani ambao mara nyingi hawana mbinu ya kumwondoa madarakani. Sasa huku muhula wa sasa wa Biya wa miaka 7 ukifika mwisho mnamo Novemba 2025, wafuasi wake wamekuwa wakimshinikiza kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 91 agombee tena. Wakosoaji wanahisi kuwa ni muda sasa kwa uongozi wa kitaifa wa Kameruni kutwaliwa na kizazi kipya ambacho kinaweza kushughulikia matatizo ya kitaifa na kutafuta fursa za maendeleo na ustawi kwa kasi na nguvu zaidi. Mnamo mwaka 2016, walimu na mawakili katika mikoa miwili hasa inayozungumza Kiingereza, kusini magharibi na kaskazini magharibi, walipinga hatua serikali kushindwa kutoa rasilimali ipasavyo za haki za lugha ya Kiingereza na huduma za umma. Ikiwa Biya angejibu kwa haraka zaidi na kwa mpango wa mageuzi wenye ukaribu na utu zaidi na uliopigiwa debe kwa sauti kubwa, labda angeweza kupunguza malalamishi hayo mapema na hivyo kuepusha hali ya makabiliano makali kati ya vikosi vya usalama na wanamgambo wenye silaha wanaodai kujitenga moja kwa moja. Biya baadaye alileta mageuzi ili kukidhi malalamiko ya mikoa inayozungumza Kiingereza na nchi nzima kupeleka madaraka kwa mabaraza ya kikanda. Lakini wakati mwingine wananchi wamekabiliwa na hali ya kuhitajika kusubiri kwa muda mrefu kabla ya serikali kushughulikia matatizo yao. Miundo ya ugatuzi haikuanzishwa hadi miaka mingi baada ya sheria ya mfumo wa awali kupitishwa. Baadhi ya Wakameruni hata hivyo wameridhishwa na mbinu ya Biya kwa uongozi na utayari wake wa kuwaacha mawaziri wakuu kushughulikia maamuzi ya kawaida. Wanaona jukumu lake kama ishara na hata inafananishwa na ya mfalme wa kikatiba. Hakika jukumu hili la uwakilishi ni mwelekeo wa urais ambao wameonekana kuwa na urahisi nao. Mnamo tarehe 15 Agosti, kwa mfano, alikuwa Bordeaux huko Côte d'Azur huko Ufaransa, ambapo alitoa hotuba ya kina ya dakika 12 katika ukumbusho wa kutua kwa washirika wa 1944 kukomboa Ufaransa Kusini kutoka kwa Wanazi, operesheni ambayo askari wengi kutoka maeneo ya Afrika ya Ufaransa walishiriki. Na kwa hakika licha ya kutokuwepo mara kwa mara katika mji mkuu wa Kameruni, Yaounde, kwa kawaida hurejea kijijini kwake kusini mwa nchi, eneo lenye msitu au katika kituo anachopendelea cha kimataifa, hoteli ya Intercontinental ya Geneva. Biya ameendelea kufanya maamuzi muhimu ya kisiasa na ya kimkakati. Mlinda ngome mkuu wa mamlaka katika ikulu ya Etoudi ni katibu mkuu wa ofisi ya rais Ferdinand Ngoh Ngoh. Mfumo wa mamlaka ambapo Biya kama mkuu wa nchi huweka kadi zake karibu na kifua chake, mipango yake kuwa siri, bila shaka huzua uvumi kuhusu nia yake mwenyewe kwa uchaguzi wa 2025 na kuhusu warithi wanaotarajiwa. Lakini baadhi ya vigogo wa serikali kuu wanaodokezwa mara nyingi kuwa warithi wake kama vile Laurent Esso na René Sadi, kwa sasa wao wenyewe hawawezi kuitwa kuwa vijana. Vikundi vya usaidizi pia vimeonekana kuhamasisha kupitishwa kwa mwenge kwa mtoto mkubwa wa rais Franck Biya, mfanyabiashara, ingawa Frank mwenyewe hajawahi kuonyesha nia yoyote katika siasa au kutoa dokezo lolote la matarajio hayo.
Lakini katika Afrika ya leo ambapo kutoridhika na mwamko wa kisiasa kumekithiri hasa miongoni mwa vijana wa mijini, majaribio ya watawala kuendeleza siasa za urithi yanaweza kuzua hatari. Katika nchi jirani ya Gabon, Rais Ali Bongo aliondolewa madarakani na jeshi mwaka jana baada ya serikali kuendesha uchaguzi wa 2023 ili kumpa muhula wa miaka 7 zaidi licha ya hali yake ya kiafya kuwa dhaifu. Na wakati rais wa Senegal Macky Sall alipomchagua waziri mkuu wake Amadou Ba kama mrithi wake, alipingwa vikali na wapiga kura ambao walimchagua mpinzani mwenye umri mdogo na mwanamageuzi Bassirou Diomaye Faye. Biya na washirika wake wa ndani wanaweza kuhisi ujasiri wa kuepuka hali kama hizo, lakini hiyo itahitaji usomaji wa busara wa hisia za wengi, hasa miongoni mwa vijana na watu wa tabaka la kati katika miji mikubwa kama vile Yaounde na Douala. Ni kuhusu Biya, na huu ndio mwisho wetu kwa leo kuhusu hicho ambacho kinaendelea kuzua maswali kuhusu rais huyo wa Kameruni Paul Biya na kutokuonekana kwake takribani wiki nzima. Endelea kuwa karibu nasi na hii ni New Estate Media.